Kwa jina naitwa Sara.
My name is Sarah.
Natokea wapi huku Marekani?
And where are you from in America?
Arizona.
Arizona.
She comes from Arizona.
Amina. Ulikuwa na tatizo gani?
What was the problem?
Kwanza mimi nashukuru Pasteri Mungu kuweza kumfikisha mahali hapa.
I thank God for bringing Bishop to this place.
Bila kwenda mbali, mimi nilikuwa na kidonda sana kuhusu huyu pasteri. Lakini pia bila kwenda mbali, kama vile nimesema bila kwenda mbali, sisemi mengi. Chenye kimesababisha mimi nisimame.
What has caused me to stand here before you?
Wakati alikuwa naomba,
While he was praying,
akaanza kutamka watu wako na shida, sijui tumbo, sijui umu, sijui miguu.
and then he began to mention different things about our bodies, about bellies, about feet.
Nadhani wakati nimeingia hapa kuko wenye wameniona jamani.
I think when I came here, somebody saw me in the realm of the spirit.
Waangalie hii nguo.
Imekuwa loose.
Look at these clothes.
Ulikuwaje?
Hii nguo ilikuwa inanishika.
Hey.
This dress usually tights me.
Jamani, sio uongo. Basi wakati
I'm not lying.
Kwa hiyo ilikuwa imebana.
Look at this.
ilikuwa inabana kabisa.
So this dress was tight.
Lakini kwa sasa ona.
Kwa hiyo tuseme uzito umepungua.
But look.
Ndiyo imepungua.
So the weight has been decreased.
Hebu msikilizeni vizuri eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo sijui nielezeje. Ulikuwa kanene.
So you used to be big.
Ndiyo, tumbo ilikuwa inazidi.
Tumbo ilikuwa inazidi.
Yeah, see, my belly was
Ndiyo.
Kama una kitambi namna hii.
swollen.
Nilikuwa na kitambi hadi kila mtu alikuwa anasema niko mjamzito, niko mjamzito.
I had a big stomach. People thought I was pregnant.
Hebu mpe Yesu makofi. Kwa hiyo tulipomaliza kuomba nikasema na tumbo na nini.
So
Kwa hiyo ukajikuta umelose mwenyewe.
Wakati nimesema ya kwamba naomba muweze kujikagua, unaweza kuzunguka.
after prayer, you felt the stomach went down. So when you say check yourself out,
Basi mimi nikaanza kusikia tumbo, wala sikusimama wala kufanya nini.
and I began to feel something in my belly.
Kufanya hivi nguo kuangalia, mbona nguo iko hivi?
When I did like this, I saw that my dress is loose.
Basi
Mpe Yesu makofi wewe.
Hallelujah. Give Jesus glory.
Kuna watu ni wanene.
The people who are, they carry a lot of weight.
Kule Tanzania nilienda mahali
In Tanzania, I went to a certain place,
kuna watu walikuwa na mateso ya unene.
and there were people who are being troubled by weight.
Wanafanya mazoezi.
And they would practice and exercise.
Sasa ukifanya mazoezi ukichoka, sasa ukipata chochote hata ni sukari inaenda tena, inaenda, inaenda, inaenda.
So, when you exercise a lot and get tired, when you rest, you eat more.
Badala kupungua.
So you get big.
Nataka niseme hata kama una shida ya unene,
Let me say this. Even if you have a problem with your weight,
kesho nitaomba maalum kwa ajili ya watu ambao wanateswa na unene.
tomorrow I will pray specifically for the issues of weight.
Kuna watu wana shida sasa wamama sio nyie, wale ambao hawapo.
I'm not saying about you, those who are not here.
Wana mikanda yao,
They have these belts.
wana belt zao wanafunga.
Yeah, they call it corset. They tie their bellies.
Alafu anavaa anaonekana kama
And then they dress, they look like flat.
kesho itaondoka hiyo.
Tomorrow that thing is going to be lifted.
Hiyo sasa hiyo ni favor.
That is the favor from God.
Lengo Mungu atukuzwe tu.
Yes. God should be glorified.
Hallelujah. Kwa hiyo mami unamshukuru Mungu.
So you thank God for that.
namshukuru Mungu sana, na Mungu aendelee kukuongeza vipaji vya kupanda.
Amen.
May the Lord increase you more.